Wana wa Chelsea, karibuni tena hapa Darajani 1905, sehemu ambao mashabiki au wana wa Chelsea tunakutana kupata habari mbili tatu na kupeana mustakabali wa timu yetu jinsi inavyoenda. Sasa tunakutana leo kuongelea kuhusu mechi ya Chelsea dhidi ya Liverpool. Mambo yataendaje? Huu mtanange utaendaje? Lakini kabla sijaanza kugusia kwa ukaribu, naomba nigusie mada kuu mbili. Ya kwanza ni kuhusu Ruben Loftus-Cheek. Amekichafua under 23 siku ya Jumatatu ambapo amecheza dakika 90. Lampard alitamani amuingize kwenye hizi mechi mbili za ligi, lakini hizi mechi mbili zote tulikuwa tunaemea mashine. Kwa hiyo akashindwa kumuingiza jamaa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu amepiga dakika 90, kafanya mambo makubwa sana kama ilivyokuwa desturi yake. Ameuchukua mpira, ameweza kupiga turning zake anazozifanya, kaweza kudrive mpira mbele, kaweza kupiga pasi za muhimu ambazo zilikuwa zinapasua channel za mabeki, na pia amesababisha goli. Jambo ambalo kwenye viungo wa Chelsea, katika viungo wa washambuliaji wa Chelsea tumevikosa kwa 100%. Kwa hiyo jinsi nilivyomwangalia alivyokuwa anacheza, kwa 100% atatubusti kwenda katika level nyingine tofauti kabisa. Na mada ya pili ni kuhusu kombe huko mitaa ya wanawake. Kombe la Chelsea la wanawake, ambapo Chelsea ya wanawake ilicheza dhidi ya Arsenal kugombania kombe linaloitwa Continental Cup. Sasa kwa kifupi haraka sana, Chelsea meneja wake wa kike anaitwa
Oh my days.
We saved that one right to the last. They said they want it was all under control, but it's blue.
You think it's awesome?
London is blue. London is blue.
Awesome! Go for the girls!
Hayes. Kachukua makombe karibia yote pale Chelsea. Akawa anahesabika ni miongoni wa makocha bora duniani wa kike. Lakini yeye hajawahi kukiri hilo jambo. Alisema kwamba hatokiri mpaka atakapochukua kombe la Continental. Burudani inakuja wapi? Tumekutana na Arsenal tukiwa tumetoka mwezi uliopita, tukiwa tumetoka kumtandika 4-1 pale mitaa ya Bournemouth, ambapo tulimvuruga vuruga Arsenal vibaya mno. Alikuwa anaemea mashine, anautafuta mpira kwa tochi. Kwa maana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 20 tulikuwa tumeshamvuruga 3-0. Umeona? Na pale striker wa Chelsea, striker moja matata sana anaitwa Beth England, anaupiga mtoto mpira mwingi vibaya mno. Ana mabao 28 mpaka sasa hivi yani. Kama ingekuwa inaruhusiwa ni bora tungemuomba huyu Beth England aje kuwa striker yetu pale kwa wanaume, kwa maana yule dada ana balaa. Ni aina ya striker ambao tunawaitaga poachers, ni watu ambao wakiwa ndani ya boksi basi yani akiupata mpira katika 75% mpaka 80% lazima akuvuruge. Sasa tumekutana na Arsenal tukijua kabisa kwamba tuliwakimbiza mwezi uliopita, kwa hiyo lazima ngoma itaenda vile vile, lakini Arsenal akaja tofauti, wakaupiga mpira mwingi sana. Lile samba la Arsene Wenger alirudisha pale katikati. Chelsea tuliutafuta mpira na tochi, hatuoni pa kuukotea. Lakini burudani ya Chelsea, Chelsea ya wanawake inacheza 4-1-3-2, ambapo pale mbele anamweka Beth England pamoja na dada mmoja anaitwa Sam Kerr. Ni bonge la combination, wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo Arsenal ilijitahidi kuwa block hawa watu wawili wasiucheze mpira, na kiukweli tulipotea. Lakini kama jinsi mpira ulivyokuwa na burudani, dakika ya 11 Betha akafanya yake, tukatangulia moja. Baada ya pale Arsenal wakatukimbiza mpaka dakika 45. Tumerudi kipindi cha pili, sisi tulikuwa tunakaba tu, yani walitukimbiza vibaya mno. Dakika ya 84 dada mmoja anaitwa Leah Williamson akafanya yake, akachomoa goli. Baada ya kuchomoa, Arsenal akapata nguvu mara mbili. Kwa hiyo wakaja tena Chelsea ya wanawake na kipa mmoja bwana, kipa nilimkubali sana, anaitwa Ann-Katrin Berger. Huyu dada ametuokoa sana kwa sababu amechukua michomo kama mitano ambayo mimi nilikuwa najua zile zote ni nyavu, lakini dada amezichomoa kama zilivyo. Dakika ya 92 inapigwa counter kama kawaida, Sam Kerr akapiga connection pamoja na Beth England, akakimbiza akatia katikati mpira yule dogo kama anapiga, akamtoka yule beki akaileta V. Betha akafanya yake dakika 92, Akawavuta mpaka kwenye kibendera, jamani, mtanange umeshawaka huku. Watu tukatangaza ushindi, tukachukua kombe. Kwa hiyo yule kocha wa wanawake wa Chelsea akawa ametimiza kwa kuchukua makombe yote ya nyumbani. Kwa hiyo kwa asubuhi akaamua kucomment kwamba je, nimeshakuwa kocha bora duniani wa kike? Lakini ndio tunawaachia mashabiki. Sasa mechi ndio jinsi ilivyokuwa. Lakini sio kwamba Chelsea kuzidiwa mpira kwamba ndio wana timu mbovu, hapana. Kwa sababu ukifuatilia kwa ukaribu kwenye ligi wako nafasi ya pili, wana pointi 39 wakiwa wanaongozewa na Man City, lakini nyuma yao yuko Arsenal ana pointi 36. Chelsea ana pointi 39. Na ukiangalia kwenye FA Cup wanacheza dhidi ya Everton, wako robo finali ambapo watu wengi wanaamini Chelsea atamfunga Everton. Kwa hiyo kuna hatihati ya sisi wazungu kidogo tunaitaga treble. Treble maana yake unachukua makombe matatu yote ya nyumbani. Kwa hiyo kuna hatihati Chelsea ya wanawake kuchukua makombe yote matatu. Itaweza? Hatujui. Sasa jamani, baada ya kupata burudani za Chelsea ya wanawake, turudi kwetu uwanja wa nyumbani. Chelsea bwana dhidi ya Liverpool leo ni balaa, ni balaa sio dogo. Ingekuwa ni miaka ya nyuma tungesema kwamba Liverpool hawawezi kuchomoka kwetu. Kipindi kile wana beki akina Sakho, Lovren, Sinclair, ulikuwa ni upepo mtupu. Yaani Diego Costa alikuwa anawavungua vungua tu, Eden Hazard alikuwa anachukua wachezaji hata 10. Lakini dhidi ya Van Dijk, dhidi ya Klopp ya sasa hivi, balaa litakuwa sio dogo. Na sio kwamba ninawaogopa sana, ni kwa sababu Chelsea na majeruhi wengi sana. Na mimi mpaka ninahisi huyu Pulisic atakuwa na coronavirus, kwa sababu haiwezekani mtu aseme baada ya wiki mbili atakuwa ameshapona. Sasa hivi ameshakaa wiki karibia 6 kama sio 7, na Lampard hajui atarudi lini. Ili ni balaa sio dogo. Pulisic kaumia, Hudson Odoi kaumia, Tammy Abraham kaumia, N'Golo Kante kaumia. Ni wachezaji wanne ambao tunawategemea. Kwa hiyo kutokuwa na wachezaji wengi, wengi kuwa wameumia, ni nafasi kubwa sana ya Liverpool kuitumia. Lakini nachompendea Frank Lampard ni kwamba hajaeleza udhaifu wa wazi kabisa. Anajaribu kupambana na hali yake kiasi kwamba watu tunasahau kwamba Chelsea hatuna wachezaji wengi wa muhimu sana. Sasa swali kuu ni kwamba je, tutatoka? Game bwana ya leo kutoka kupo, lakini tutatumia nguvu ambayo haijawahi tokea. Kwa maana Liverpool Premier League ana uhakika wa kuchukua kombe la FA, itakuwa ni bora sana kwake kuongeza kombe lingine. Kwa hiyo ana hatihati ya kwenda na full kikosi. Akienda na full kikosi, kumbuka tunakutana na Liverpool ambayo imecheza mechi 44 bila kupoteza. Tunakutana na Liverpool ambayo ilishinda mechi 18 mfululizo. Sawa? Tunakutana na Liverpool ambaye alienda mechi karibia 8 kama sio 9 hajaruhusu goli. Kwa hiyo ni Liverpool ambayo ipo complete, haina udhaifu. Yaani udhaifu wa Liverpool ni wachezaji wenyewe waamue kufungwa. Sasa tunatobokaje kwa watu kama hawa? Chelsea ni mbovu, hatuwezi kupiga counter, hatuwezi kuweka mpira mguuni. Na ukiangalia mtu kama Jorginho ana hatocheza mechi, nadhani mechi ya Liverpool atacheza, ila mechi ya ligi hatocheza. Kama atacheza mechi ya Liverpool itakuwa ni faida zaidi, ila kama hatocheza itakuwa ni balaa zaidi pia. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuyasolve. Jinsi ya kumfunga Liverpool, niwaambie wazi tu kwamba kumfunga Liverpool leo inahitajika uwe na roho timilifu ambayo itajituma kwa 100%. Lakini kwa mpira tunaocheza Chelsea, kwa huu mpira wa kuviziana viziana usiokuwa na mwelekeo, lazima tutaruhusu goli. Je, mfumo gani ambao mimi ningeenda nao? Mimi ningeenda na back 3. Kwa nini naenda na back 3? Kwa sababu tumeshacheza huu mfumo mara mbili kama sio mara tatu. Kwa hiyo ni bora tukaenda na mfumo huu huu watu wakauzoea, kuliko tukawa tuna shift mifumo. Tukishift sana mifumo tunashindwa kutengeneza chemistry kati ya wachezaji. Kwa hiyo kama tumeamua kwenda na back 3, ni bora tuende na back 3. Na kingine, Liverpool anapenda kutumia fullback kushambulia, yani Robertson pamoja na Alexander Arnold. Kwa hiyo njia pekee ya kummaliza Liverpool ni kuhakikisha tuna zile fullback zake hazipandi.
Ukiwafunga wale watu wawili, viungo vya Liverpool havina uwezo wa kutengeneza magoli. Viungo vya Liverpool vipo kufunika nafasi ya Robertson pamoja na Alexander Arnold ambao hawa wanakuwa kama namba 10 ya Liverpool. Kwa hiyo Alonso pamoja na Reece James wakiweza kuwabana wale jamaa vizuri, Liverpool anapotea. Anapotea vizuri kabisa. Lakini wakituzidi kete itakuwa ni ngoma ngumu sana. Kwa hiyo back three mimi naiona ni nzuri sana. Alonso apress juu pamoja na Reece press juu, katikati nitamweka Azpilicueta, Christensen pamoja na Rudiger sababu tunahitaji experience. Midfielder kama Jorginho yupo itakuwa poa akienda na Kovacic. Kama atakuwa amezuiwa, amekuwa suspended, kwa hiyo nitabidi nimweke Kovacic pamoja na Gilmour. Yule mtoto ni mzuri sana, anahitaji experience. Mechi ya leo hata tukifungwa hatutoshangaa sababu tunacheza dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo dogo akiingia pale nako itakuwa poa. Final third mimi naomba akae Giroud, naomba akae Barkley pamoja na Mason Mount. Kwa nini nawachagua hawa? Nishaelezea nyuma. Lakini hata hapa kati ya Mason Mount na Barkley, yoyote atakayeingia, labda akiingia Pedro, mimi naona poa tu, kwa sababu Chelsea sasa hivi yoyote atakayeingia usilaumu, hatuna wachezaji nje. Ninaamini kwa staili tutacheza, ila tukishindwa kuwafunika fullback ya Liverpool lazima tutalala. Lazima tutalala. Lazima leo tucheze 150% kutoka na chochote. Ila tukienda kwa staili yetu ya kujivutavuta, basi tutalala kama ilivyokuwa desturi yetu. Kwa hiyo mashabiki wa Chelsea, tutaonana baada ya mechi, tutaidiscuss kwa ukaribu. Samahani sana kwa kuwapa taarifa mbaya, kwa maana kwa mziki wa Liverpool tutadanganyana. Ni kwenda tu kwa imani, tuondoke na chochote. Let's go Chelsea. Karibuni tena Darajani 1905. Ni mimi Peter Kerenge. Hala sana kwa Mr. Darajani kwa kunipa nafasi hii. Tukutane kwenye mtananga.